Naona mambo yetu ya Kizanzibari yashawekwa.
Mambo yetu ya Kizanzibari, urua urua.
Pambe tu.
Mambo pambe. Karibu, karibu upite. Ehe. Karibu upite.
Asante, asante sana.
Viatu tunavua huku.
Navua huko. Jamani, haya marashi, ukisikia marashi ya Zanzibar ndo haya.
Mamas of Zanzibar ni jina la kikundi cha wanawake walioamua kujikita kwenye shughuli za kuwafundisha watalii utamaduni wa Mzanzibari, kikibebwa na ukarimu, tabasamu, shauku ya kuwa na wageni kwa kuwahudumia kama wapo nyumbani. Wageni hufika hapa kujifunza masuala ya utamaduni, mila, silka na mapishi ya Kizanzibari, kitu ambacho wageni wengi huvutiwa nacho.
Try to hold it from the sides. Yes, exactly. Yeah, more control.
Tunatwanga kama hivi, tunatwangia kitunguu saumu, tangawizi, hiliki na kadhalika.
Baada ya kupata darasa fupi, wageni hawa sasa huvalishwa kanga, ishara ya mwanamke kwenda sokoni.
Natia mwenyewe. Nimechagua kanga na kupenda jamani, kanga hii naipenda sana.
Na hapa safari ya kwenda gengeni inaanza, kila mmoja akiwa na shauku ya kufahamu zaidi kinachofanyika huko. Baada ya kununua mahitaji mbalimbali kwa ajili ya mapishi, wageni hawa wakiongozwa na wenyeji wao hurejea nyumbani kwa ajili ya kuandaa mapishi matamu ya Kizanzibari. Huku zoezi la ukunaji nazi likionekana kuwatoa kijasho baadhi ya wageni. Lakini haya yanafanyika chini ya mwanamama ambaye alipambana hadi hatua ya mwisho kuhakikisha anajikwamua kiuchumi na kuwakwamua wanawake wenzie kupitia sekta ya utalii. Mascat, wazo hili alilitoa wapi?
Mie baada ya miaka 15 ya kufanya kwenye hoteli, niligundua wageni wanakuja hotelini reception wanasema mimi nataka kufanya vitu culture, nataka kuinteract na Wazanzibari yani. So unatafuta, ni sehemu gani naweza kumpeleka. So nikachukua hiyo fursa hiyo baada ya experience, nikaitumia hiyo ikawa business.
Nabii hakubaliki nyumbani, lakini kwake yeye hilo halikumkatisha tamaa.
Wanawake tukikaa pamoja tunakula ile chokochoko ya chini. So ilitokea hiyo Mamas of Zanzibar ikagawanyika, lakini wakaja watu ambao wako serious na hii kazi na waliniona thamani yangu na wakajua ninachokifanya. Na nashukuru Mungu hao ndio nilioanzia nao mpaka sasa hivi, miaka yote mimi niko nao.
Ni hakika aisifie mvua imemnyeshea.
Nilipoanza sikutegemea hata siku moja itafika mpaka na interview na Azam TV. Wallahi nilipoanza nilikuwa na kibanda, nilikuwa na maseredani yangu 4, nilikuwa na wanangu 3, nilikuwa sina kazi, nilikuwa nimepitia hard divorce.
Fatuma Ali Haji ni mmoja wa wafanyakazi wa kikundi hicho cha Mamas of Zanzibar. Anaeleza jinsi walivyonufaika na kikundi hicho.
Mamas of Zanzibar kupitia mama yetu Mascat yamesaidia sana, yametoa mashimoni, alhamdulillah rabbil alamin, napata kula yangu na watoto wangu.
Lakini sikuwa na umuhimu wa chungu. Lakini baadaye baada ya kuja hapa kuona wageni wengi wanakuja, wanafuata hicho chungu, watu wanashangaa. Kwa hiyo ukanikuta okay, kumbe ni muhimu zaidi kusoma utamaduni wako wa nchi yako uliokuwa nayo.
This is my first experience here at Mamas of Zanzibar.
Ni kwa mara ya kwanza nafika hapa Mamas of Zanzibar.
I really enjoyed it.
Nimepafurahia sana zaidi ya sehemu yoyote ambayo nimewahi kufika.
It's unlike any experience that I've ever had before, down to going to the market and being able to shop for all the ingredients that we need.
Mfano kwenda sokoni na kununua viungo tulivyohitaji. Na tutashiriki pia kwenye mapishi na kuonja vyakula mbalimbali. Hivyo unaweza kuona tulivyojifunza utamaduni wa hapa.
And then we were able to participate in everything that they do here and here, so I had a great time.
Nimekuwa na wakati mzuri sana.
This was a wonderful experience.
Nimekuwa na wakati mzuri sana hapa kwa sababu unaposafiri ni muhimu kujihusisha kufahamu utamaduni wa eneo husika, kwa mfano vyakula, lugha na mfumo mzima wa maisha.
How people interact with each other.
Ubunifu huu wa kuwafundisha wageni mapishi aina mbalimbali visiwani Zanzibar kumewasaidia mama wengi kupata ajira katika maeneo mbalimbali visiwani humu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Habari Weekend.